Unaweza kupotea njia, sawa, lakini ukarudi kuanza upya na bado ukawa bora, sawa, zaidi kuliko ulivyokuwa awali.
Ndio. Mwanzo.
Biashara ni matangazo, na ndio maana sisi kama Kemgongo Media tunakukaribisha utangaze nasi. Sikiliza, kuanzia kiasi cha shilingi 50,000 tu unaweza kutangaza nasi kupitia kurasa zetu zote, iwe YouTube, Instagram, TikTok au X. Kwa wale wanaohitaji interviews, unapata interviews kuanzia shilingi 200,000 tu zenye urefu wa hadi dakika 10. Hatukuishia hapo. Kwa wale wenye vipindi vyao wanataka kuvirusha kupitia YouTube channel yetu, gharama zetu ni nafuu sana. Ewe Mtanzania, karibu tangaze nasi.
Hujambo na unaendeleaje mtazamaji wetu wa Kemgongo TV, karibu sana siku ya leo tarehe 4 leo March mwaka 2026, na sisi tuko hapa kwa ajili ya uchambuzi wa magazeti na kukupa tu yale ambayo yamejiri kwa siku ya leo kwenye magazeti mbalimbali.
Ndio, ndio,
Naitwa Olivia Moses nikiwa na Charles Fabian. Mambo vipi?
mimi niko poa.
Uko poa?
Utokako?
Unaendeleaje?
Mimi niko salama.
Mimi nilikotoka amani amani.
Ndio,
Niko salama kabisa.
basi twenzetu kwenye magazeti.
Sawa, nyuma ya kamera tusimsahau director Majani, tuko naye hapa.
Naam,
Hebu tuambie kwa uchache magazeti ambayo uko nayo.
nina gazeti Majira hii leo, lakini na gazeti la Habari Leo pamoja na gazeti la Mwana Sports.
Hapa tuna Wamachinga, tuna Raia Mwema, tuna gazeti la Nipashe.
Tuanze kazi.
Tuanze na Wamachinga hapa.
Ndio.
Samia ataja mkakati udhibiti bei ya mafuta. Asema taifa litajiepusha na athari ya bei. Mradi ujenzi wa matenki ya kupokea mafuta kuimarisha na kutoa hakikisho la usalama wa nishati ya mafuta.
Ndio.
Hayo ni maneno yake hayo. Kurasa namba 3 utaipata habari hiyo kwa kina. Habari nyingine hapa tunaambiwa Ndejembi akutana na taasisi za mafuta na gesi kuimarisha ushirikiano kisekta.
Okay.
Habari kamili utaipata kwenye kurasa namba 3. Serikali yatoa tahadhari kwa Watanzania waishio Mashariki ya Kati. Habari hiyo pia ipo kurasa kabisa, kurasa ya 3 hapo jamani, tutaipata habari hiyo hapo.
Mambo si mazuri kule bana. Ndio.
Tume ya uchunguzi ya Teta na Kinana, kurasa namba 2 utaipata habari hiyo. FCC yatangaza maadhimisho ya kimataifa siku ya mlaji duniani.
Oho.
Kurasa namba 4 utaipata. Huyo ni Wamachinga huyo.
Sawa.
Sawa, karibu hapo kwako.
Gazeti Majira niko nalo mkononi hapa ambalo lina taarifa nzuri kweli kweli.
Sawa.
Na gazeti hili linanipa undani wa taarifa zaidi, lakini kwa kuwa napita juu juu kwa ajili ya dokezo ambazo zipo, basi nianze na taarifa isemayo Rais Samia atoa maagizo manne ujenzi wa matenki.
Ndio.
Aha, ni ya kupokea mafuta bandari ya Dar. Amesema tutazihudumia kikamilifu nchi zisizokuwa na bahari, asisitiza tujiepushe na athari ya kupanda bei ya mafuta. Ni taarifa ambayo ipo hapo kwenye habari picha. Namuona kwa mbali Azzan Zungu ama Musa Azzan Zungu, spika wa bunge, lakini namuona pia Dr. Samia Suluhu Hassan jana pale Kigamboni. Lakini taarifa zaidi unaipata kwenye gazeti hili la Majira. Lakini TAKUKURU Rukwa yadhibiti rushwa miradi ya bilioni 1.7. Imedhibiti vipi? Basi gazeti la Majira ukurasa wake wa 3.
Mambo mazuri.
Masuala haya ya rushwa bwana, unaambiwa rushwa ni adui wa haki.
Adui wa haki.
Naam. Arasima Kongoro ataka uwazi usimamizi wa fedha za miradi, ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Majira unaipata taarifa hiyo. Lakini tamatisha na taarifa isemayo JWK yaipongeza dawati la uwezeshaji biashara.
Sawa sawa.
Naam.
Mimi hapa nimekamata gazeti la Raia Mwema.
Linasema nini?
Uraisi watikisa msiba wa Pengo.
Oho.
Kurasa namba 2 utaipata habari hiyo hapo kwenye gazeti la Raia Mwema.
Limetikisa vipi?
Ili tujue zaidi.
Ndio.
Polisi mbaroni kwa wizi wa mchele. Jamani.
Oho.
Ni njaa.
Watu si wamefunga msimu huu ama kuna nini?
Sasa ukifunga unatakiwa utulize hizo hamu zako.
Sasa hapa nadhani gazeti hili litakuwa na undani wa taarifa ameiba vipi mchele.
Sasa na undani huo utaipata kwenye kurasa namba 3.
Naam.
Ndiyo.
Ndio.
Bandari kupaisha biashara na uwekezaji. Kurasa namba 2 utaipata habari hiyo kwa kina kwenye gazeti la Raia Mwema.
Ndio. Naam.
Wapinzani Lindi walia na polisi wamelia kwa sababu gani? Kurasa namba 6 hapo. Viongozi bora Afrika watambuliwa. Nenda kafungue pale kwenye gazeti la Raia Mwema kurasa namba 9 utapata kuona ni viongozi gani bora waliotambuliwa. Kwa kumalizia tu hapa, mabalozi Matinyi Yakub waachwa.
Ndio.
Kurasa namba 3 hapo. Karibu kwako.
Habari Leo ninalo gazeti hili mkononi. Rais Samia ataka usalama wa mafuta, imeandikwa hivyo na ukurasa wa pili undani wa taarifa hiyo upo. Lakini gazeti hili lina taarifa pia isemayo Chalamila atoa wiki kwa waliopora ardhi da, ukurasa wa 4 utaikuta hii taarifa.
Sawa.
Lakini kuna taarifa nyingine isemayo ambayo inapatikana ukurasa wa 4 vivyo hivyo, Watanzania Mashariki ya Kati washauriwa mambo matano.
Mambo gani?
Mambo gani hayo? Kuna watu wapo huko Dubai, wapo wapi? Wameshauriwa mambo matano. Ni mambo gani hayo? Gazeti hili la Habari Leo lina hiyo taarifa. Gawio la kampuni kwa serikali juu 357% zimeandikwa hapo. Ukurasa namba 3 utapata taarifa hiyo. Lakini natamatisha na taarifa isemayo Mwigulu aonya ugomvi wa viongozi Manyara.
Ndio.
Ukurasa wa 3 utaipata taarifa hiyo kwenye Habari Leo.
Sawa sawa, asante sana.
Ndio.
Mimi hapa niko na gazeti la Nipashe.
Nipashe wanasemaje?
Tunaambiwa hapa vita Marekani na Iran, Watanzania wapewa mwongozo kujihami.
Okay.
Ndio. Pasipoti mkononi, waondoke jirani na jeshini, wa nyumbani wasiende Uarabuni, serikali imarisha akiba ya mafuta, tetesi vitani Marekani yaelemewa teknolojia. Kurasa namba 2 na namba 19, habari hii hapa utaipata hapo kwa ukubwa zaidi.
Ndio.
Ndio. Lissu apangua tena hoja mahakamani.
Oho, jana hiyo.
Ndio. Jaji atupilia mbali pingamizi dhidi yake kesi ya rasilimali za Chadema, asema mwenyekiti huyo wa chama ana haki ya kisheria. Kurasa namba 3 katembelea habari hiyo hapo. Udhalilishaji bado tatizo Zanzibar, wafanyakazi wa ndani watajwa. Kurasa namba 10 utaipata habari hiyo kwa kina. Serikali yatoa ufafanuzi Geneva kilichojiri Oktoba 29. Kurasa namba 19 utaipata habari hiyo kwa kina. Nimalizie tu hapa kwenye gazeti la Nipashe. Dede afariki dunia akitumikia kifungo miaka 20 gerezani. Kurasa namba 4 utaipata habari hiyo kwa kina. Nimemaliza hivyo, karibu kwenye michezo.
Mimi gazeti la Mwana Sport niko nalo ambalo ninatamatisha hapa kwa staili nzuri kabisa. Lenyewe limejikita kwa ajili ya habari za burudani na zile za michezo. Habari za michezo zilizoandikwa hii leo imeandikwa VAR Bongo bado tu. Imeonyeshwa hapo. Ni swala la video assistance referee, maarufu kama VAR kwa ajili ya kusaidia waamuzi. Wanauliza bado tu kwa nini? Lakini Yanga Sport Club wasikieni Singida Black Stars.
Ndio.
Tuwasikie vipi? Taarifa ipo kwa undani gazeti la Mwana Sport. Lakini Gueye amuibua Baka ukurasa namba 3. Unaweza ukaipata vizuri hapa. Lakini kwenye habari za kimataifa kwenye michezo hii leo tumepewa ratiba ya English Premier League. Wengine wanaita England Premier League, lakini English Premier League. Hapa kuna taarifa mbili ya ratiba hizo. Brighton and Arsenal the Gunners saa 4 na dakika 30 usiku wa hii leo.
Sawa.
Lakini Manchester City na Nottingham Forest saa 4:30 usiku wa hii leo. Na ratiba ya mwisho ni Newcastle dhidi ya mashetani wekundu Manchester United. Hii ni saa 5 na dakika 15 usiku. Lakini tamatisha na taarifa isemayo kwenye gazeti la Mwana Sport siku ya hii leo nzuri kabisa.
Sawa.
Stumai Abdalla, usindikizaji ulivyogeuka fursa ya kupaisha kipaji.
Ndio. Sawa.
Umepaisha vipi kipaji chake? Basi gazeti hili lina undani wa taarifa hiyo Naam.
la Mwana Sport. Asante. Tukumbushe magazeti ambayo ulikuwa nayo.
Nilikuwa na gazeti la Majira hii leo, nilikuwa na gazeti la Habari Leo pamoja na gazeti la Mwana Sports.
Hapa kulikuwa na Nipashe, kulikuwa na Wamachinga pamoja na Raia Mwema.
Naam.
Unalo neno lolote leo?
Naam, ninalo.
Okay. Karibu.
Na ninawacha kwa kusema kuwa unaweza kupotea njia, sawa, lakini ukarudi kuanza upya na bado ukawa bora, sawa, zaidi kuliko ulivyokuwa awali.
Ndio. mwanzo Unaweza ukapotea njia. Twende.
Lakini ukarudi kuanza upya, sawa, na bado ukawa bora zaidi kuliko pale awali.
Kumbe kuteleza si kuanguka.
Ukipotea njia ndo unajifunza.
Unajifunza. Kumbe haya yanayotokea haya ni yale katika hali tuko darasani. Tunajifunza.
Naambiwa maisha ni darasa.
Ndio, na kuna neema kwenye kuanza upya. Mimi siku zote nasemaga iko neema kwenye kuanza upya.
Kabisa.
Anza upya, mambo yatakaa sawa.
Naam.
Ilikuwa ni hayo tu, March 4, 2026.
Naitwa Olivia Moses nikiwa na mchambuzi hapa Charles Fabian. Nyuma ya kamera tulisimamiwa hapo na director Majan. Tukutane siku ya kesho panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Tunaondoka hivyo, uwe na asubuhi njema.
Bye bye.
Biashara ni matangazo, na ndio maana sisi kama Kemgongo Media tunakukaribisha utangaze nasi. Sikiliza, kuanzia kiasi cha shilingi 50,000 tu unaweza kutangaza nasi kupitia kurasa zetu zote, iwe YouTube, Instagram, TikTok au X. Kwa wale wanaohitaji interviews, unapata interviews kuanzia shilingi 200,000 tu zenye urefu wa hadi dakika 10. Hatukuishia hapo. Kwa wale wenye vipindi vyao wanataka kuvirusha kupitia YouTube channel yetu, gharama zetu ni nafuu sana. Ewe Mtanzania, karibu tangaze nasi.